Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV. Yes, naitwa John Justin John Alet, lakini ukipenda unaweza niita The Airline Reporter. Kuanzia katika mitandao ya kijamii, lakini katika mazingira yote yanayotuzunguka, taarifa zote mimi nakusanyia na kuletea kwa pamoja. Lakini zaidi, kama ndo kwanza ulipata time na sisi, ubonyeze kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, utakuwa umejihakikishia ama umejipa nafasi nzuri kabisa ya kupata habari, taarifa na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yamejiri katika pande mbalimbali za ulimwengu. Taarifa yangu ya kwanza inahusiana na issue nzima ya blue tick ama verification tick. E bwana, tunafahamu kwamba blue tick ama verification tick inatumika kwa ajili ya kuverify muhusika katika mitandao yake mbalimbali. Inaweza ikawa ni YouTube, lakini pia Instagram au Twitter. Sasa sakata limekuja baada ya Elon Musk, mmiliki wa mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter, kutangaza ya kwamba kuanzia muda fulani kwamba ilitangazwa ya kwamba blue tick itakuwa inalipiwa, tofauti na zamani ambapo watu walikuwa wakimiliki blue tick walikuwa ni macelebrity wakubwa, wasanii wakubwa au watu wenye status fulani hivi kubwa sana katika mazingira ambayo yanayotuzunguka. Lakini issue ambayo imenifanya nikuletea habari hii ni kumuhusu mkongwe wa muziki mwenye asili ya Kiafrika huko nchini Senegal ambaye anatambulika kwa jina la Akon. Ni mwanamuziki mzuri kabisa wa siku zote. Amegoma kulipia tiki yake ya blue ama verification tiki kwenye akaunti yake ya Twitter, huku akidai kuwa hawezi kulipia kitu ambacho amekisaidia kukua. Yes, ni kwa Akon hiyo, ni taarifa ambayo inamhusu Akon. Sasa nitaenda kunukuu kile ambacho aliweza kukiandika, lakini maana ya kile ambacho kile ambacho kinamaanishwa nimeshakutajia hapo. Ilikuwa ni maandishi ya lugha ya Kiingereza. Nitaenda kunukuu kile ambacho alikiandika Akon katika ukurasa wake wa Twitter. Back in the day, Twitter was begging musicians to stay on cause they didn't have traffic. They come up with the verification process to protect accounts from fake ones. Now Elon Musk is taking that away and forcing us to pay fee. I won't pay shit for something we help it to build. Ni taarifa kutoka katika ukurasa wake wa Twitter. Lakini tofauti na Akon, siku ya jana mwanamuziki ni rapa anatambulika kwa jina la The Game aliwachimba mkwala wanunua blue tick ama wanunua tiki katika mitandao yao mbalimbali. The Game yeye alichokiandika ni kwamba if you bought your verification and I know you personally, delete my number, kwa kuweka tagi fulani hivi ya alama ya reli. It tells me everything I need to know about you. Lakini hii ni The Game amewachimba mkwala mzito wote wenye namba zake za simu, alafu amenunua blue tick verification kwenye mitandao ya kijamii kama vipi wafute namba zake. Lakini maana halisi ya kile ambacho nimekusomea ni kwamba The Game amewachimba mkwala kwamba wote walionunua blue tick wafute namba zake, kwa sababu kila ambacho wanacho, taarifa zao zote anaziona. Kwa hiyo sio vyema kwake, kwa anasema kwamba wafute namba zake. Ni kama utani, lakini ni sakata ambalo limechukua picha mbalimbali kutoka kwa macelebrity wakubwa, lakini zaidi wengine kama tunavyoona kwa Akon amekataa kabisa kulipia kwa sababu anadai ya kwamba amesaidia Twitter kukua. E bwana, unaona nafasi nzuri ya kutoa maoni yako kwa kile ambacho nimekuletea. Vipi kwa upande wako, imekaa vipi? Je, issue nzima kununua blue tick ni sawa au inakuwa kama ina mbambamba hivi? Hii ilikuwa Rated Voice ya John Justin John Alet. Nitakuwa kama nakuacha hivi, lakini ni kama pause. Next time tutakutana kupata habari, taarifa na matukio. For now, I'm out. Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.